Kikao cha kamati ya afya ya msingi ngazi ya wilaya kimefanyika hii leo katika ukumbi wa Kondoa Irangi wilayani hapa. Kikao hicho kilikuwa na lengo la kuwapitisha wajumbe wa kamati hiyo katika maandalizi ya kampeni ya chanjo ya polio ya matone inayotarajia kufanyika hapa wilayani Kondoa kuanzia tarehe 27 hadi 30 mwezi huu wa 8, huku awamu ya pili ya chanjo hiyo ikitarajia kufanyika Septemba 29 hadi Oktoba 2 mwaka huu. Walengwa katika chanjo hii ni watoto wote wenye umri chini ya miaka 10. Kikao hicho kimefunguliwa na mkuu wa wilaya ya Kondoa Mheshimiwa Fatma Almasi Nyangasa, ambaye katika hotuba yake ya ufunguzi aliwaasa wataalamu wa afya kushiriki vilivyo na kujitoa kikamilifu katika kutoa chanjo hiyo ya polio ya matone.
Tunapokutana hivi, yale ambayo tunakaa tunayazungumza na tunakubaliana, basi tutoke wote kwa pamoja tukayafanyie kazi kama ambavyo tunavyokubaliana, tukayafanyie kazi kwa umakini, lakini kwa nani kubwa zaidi, ili tuweze kufikia hayo malengo. Watoto 100,000 kuwapata na kuhakikisha wote wamepata chanjo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Yaani ni kazi hapa inatakiwa ifanyike, sio shughuli ndogo. Kwa hiyo kama hatutakuwa na uelimishaji wa kutosha, kama hatutakuwa na hamasa ya kutosha, itatupa ugumu kidogo. Kwa hiyo niombe sana wote, kwa makundi yote tuliyoshiriki hapa, wote twende pamoja kwenye hili. Pale ambapo tunakutana, tunaelimishana, tunafanya nini, tutoke na yale ambayo tunakutana, tunakubaliana, twende wote kwa pamoja, kila mmoja kwenye eneo lake tukafanyie kazi. Naamini itatusaidia sana kufikia lengo la kuilinda jamii yetu. Kwa sababu jamii imara, jamii yenye tija ni ile ambayo iko na afya njema. Ndio tunaweza tukakaa tukazungumza, tunaweza tukafanya kazi zikaendelea. Kama mmoja wetu anaumwa, anauguza, tayari tumempunguzia uwezo wake wa kuzalisha na wa kufanya shughuli nyingine za kiuchumi na kimaendeleo. Kwa hiyo ni vema wote tukawa mstari mmoja kuhakikisha tunaelimisha vya kutosha, tunahamasisha vya kutosha. Kwa hiyo niombe sana, hili ndio la msingi, kuhakikisha wote wana uelewa wa kutosha na hawaendi kuangukia kwenye zile dhana potofu. Hiyo ndio itasababisha hivi vikao tunavyokaa vilete tija, kama wale watakuwa na uelewa wa kutosha, kwa sababu si watakuwa watashirikiana na sisi, tutashirikiana nao, tutafanya hiyo kazi na watoto wetu watapata chanjo. Kondoa oye! Afya safi, safi. Baada ya kusema hayo, jamani, mimi niwashukuru kwa kuwepo kwa wingi wenu, kwa sababu ni muhimu kwa kikao chetu hiki. Basi na niseme rasmi sasa, kikao nimekifungua tayari kwa ajenda inayofuata.
Wajumbe wa kamati hiyo wakapata fursa ya kukumbushwa mikakati na utaratibu pamoja na malengo, kanuni na namna bora ya kutoa chanjo ya polio ya matone kwa watoto wenye umri chini ya miaka 10.
Ujumbe muhimu ni hakuna mtoto aliyethibitika kuugua polio kama ambavyo tumetangulia kusema. Kampeni hii ni hatua ya tahadhari ya kuzuia maambukizi ya kulinda watoto, jamii. Lakini vile vile chanjo hii ni salama na hutolewa bila malipo kwa watoto wote waliopo chini ya miaka 10. Lakini vile vile chanjo itatolewa kupitia nyumba kwa nyumba, vituoni na maeneo ya mikusanyiko. Lakini ushiriki wa pamoja PHC, viongozi wa sekta, jamii na wadau ndio msingi wa kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu yale ya watoto 100. Ujumbe wetu muhimu zaidi ni kwamba Kondoa, kila mtoto mlengwa afikiwe na chanjo katika hii awamu ya kwanza. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ugonjwa wa Ebola ni nini? Tunaona hii ni picha ambayo inaweza ikatuonyesha namna ya kufanya management ya wagonjwa hawa wa Ebola. Tunapoongelea Ebola, neno Ebola limetokana na ni jina la mtu ambao upo kaskazini mwa Zaire, karibu na eneo hilo ambapo kwa mara ya kwanza kirusi hicho kiligundulika mnamo mwaka 1976 na baadaye ugonjwa huo kupewa jina la Ebola. Ebola ni ugonjwa hatari ambao unasababishwa na virusi vya Ebola, huambukizwa kutoka kwa wanyama hadi kwa mtu, lakini kati ya mtu na mtu.
Virusi vya polio viko vya aina tatu, kuna type 1, type 2, type 3. Lakini pia wakati huo huo kule vituoni huwa tunatoa chanjo za polio kwa watoto wadogo. Nadhani watoto wetu waenda kupata chanjo. Kwa hiyo hii chanjo ipo tu kwa ajili ya ni supplement kwa ajili ya kuongeza kinga. Lakini wakati tunafanya hili zoezi tutafanya pia ufuatiliaji wa Kesi hizi za watoto wenye polio. Kwa hiyo tutakapokuwa tunafanya hili zoezi, tutakuwa pia tunachunguza kama tutakutana na watoto ambao wana dalili za kupooza, tunatakiwa tutoe taarifa. Kwa hata kwenye fomu zetu tutakazozipitia kutakuwa na vipengele hivi vya AFP. Raundi ya kwanza tutafanya tarehe 27 mpaka tarehe 30. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi la siku 4. Lakini sisi kama team supervisors tutakuwa na jukumu la kuhakikisha hili zoezi linafanikiwa kwa 100%. Kwa maana tutakuwa na timu ambazo tunaenda kuzisimamia kule chini, ambazo kuna wachanjaji, kuna wahamasishaji, kuna watakwimu. Kwa hiyo sisi tumeitana hapa kupeana uelewa wa pamoja wa kitu gani tunatakiwa tukafanya ili kuhakikisha zoezi letu linafanikiwa kwa 100%. Na walengwa ni watoto chini ya miaka 10. Watoto chini ya miaka 10, haijalishi amezaliwa lini. Hata ukifika mtoto amezaliwa juzi, anatakiwa kupata chanjo. Na hata ukifika ukukuta mtoto ametoka kwenye zile chanjo za kila siku kituoni, tunatakiwa kumpatia. Isipokuwa tu tukikuta wale watoto ambao wanaumwa sana, yani anaumwa labda yuko amelazwa, yuko ICU, wale hatutawapatia chanjo. Lakini wengine wote chini ya miaka 10 tunatakiwa kuwapatia chanjo. Kwa wale social mobilizer supervisors, sisi tunawasimamia wale wahamasishaji. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaeleze kwamba wahamasishe watoto wote chini ya miaka 10 wanatakiwa kupata chanjo. Eneo la usimamizi wa kampeni tutaangalia eneo la utoaji wa chanjo, namna ile chanjo inavyotolewa, lakini tutakuwa na eneo la risk communication and community engagement kwa maana ya uhamasishaji na utoaji wa taarifa sahihi kwa watu mbalimbali katika jamii. Lakini pia tutaangalia eneo la chanjo yenyewe ile, je, ipo katika vituo vyetu vya kutolea huduma au zile timu zetu zimepata hiyo chanjo, zile zimepata chanjo za kutosha na vitendea kazi. Lakini pia tutakuwa na eneo la tathmini na ufuatiliaji wa kampeni.
Tunapita nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, shule kwa shule, iwe sokoni au stendi, tuhakikishe kila mtoto amepata nini? Amepata chanjo. Lakini kushirikisha walimu na uongozi wa shule kuhakikisha watoto wanafikiwa na chanjo shuleni. Tunaona watoto wengi kwa umri wanakuwa wapo wapi? Shule. Kwa hiyo hata haya mafunzo watu wa elimu wanafanyaje? Wanafahamu. Afisa ya elimu anajua, kwa hiyo walimu wakuu kule kwenye zile shule wameshatambua uwepo wa zoezi hili. Kwa hiyo tunategemea tupite kwenye mashule kuhakikisha hawa watoto wamepatiwa nini? Chanjo. Cha msingi kukumbuka kwenye shule, hasa kwa upande wa walimu, najua kuna baadhi hapa walimu wapo, unaambia kwamba ni watoto chini ya miaka 10 huwa wanachukua madarasa. Wanasema labda kuanzia darasa la kwanza sio mpaka la tano ndo wanakuwa na miaka 10, lakini hapana, kuna watoto wengine wanawahi kuanza nini? Shule. Cha msingi ni kuzingatia nini? Umri na sio nini? Madarasa. Lakini pia kujenga uaminifu na wa kukubalika kwa chanjo miongoni mwa wazazi, walimu na jamii.
Washiriki nao hawakuwa nyuma, wao wakapongeza mawasilisho kutoka kwa wataalamu na waratibu wa chanjo hiyo wa wilaya ya Kondoa.
Ni tumewaona wawasilishaji wetu jinsi ambavyo wameweza kuwasilisha, na kama taarifa hizi wameziandaa wao, basi ni walimu sahihi, na hatuhitaji tunapokuwa na jambo letu basi linalohitaji walimu kuwa basi hata madaktari na manesi wanaweza wakawa walimu. Nimpongeze mganga mkuu wa Kondoa DC kwa uwasilishaji mzuri wa neno kwa neno ambalo tumeliona pale, lakini pia ameweza kulisema yeye. Kama hukupata muda wa kulisoma, lakini pia umepata muda wa kulisikia. Lakini nimshukuru pia na nesi wetu pale ameweza kuwasilisha vizuri. Lakini katika yote ninashukuru kwanza kwa kupata taarifa hizi tukiwa katika kikao kama hichi, na nina imani kuwa sisi ni miongoni mwa watu ambao tunahitajika kwa 100% na zaidi kwenda kutoa elimu kwa wale wanaohitaji kupata chanjo hizi kwa ajili ya watoto wetu.
Kisha baada ya mafunzo hayo, mijadala na mikakati chanya kuazimiwa, mkuu wa wilaya Kondoa Mheshimiwa Fatma Almasi Nyangasa akaakhirisha kikao hicho.
Ni tushukuru kwamba kwanza ni wapongeze wawasilishaji wetu, na ndio walioturahisishia jambo likawa jepesi, hatujachukua muda mrefu kwa sababu wamewasilisha kwa uwazi. Kwa hiyo hata kuuliza kila kitu kimejifafanua pale. Kwa hiyo hata kuuliza kweli ni unashindwa uulizie wapi, pamoja na kwamba bado wapo na wataendelea kuwepo. Kama kuna swali litapata nafasi ya kuulizwa pia. Lakini kimsingi wamefanya vizuri, wamewasilisha vizuri, wamewasilisha kwa umakini, lakini kwa ufafanuzi wa kutosha. Hongereni na asanteni sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakie majukumu mema. Kikao nimekifunga.